Kuna siku mambo huwa yanabadilika. Sio kila siku utakuwa na hamu ya tendo la ndoa ile ile. Kuna wakati utakuwa na hamu ya juu ya tendo, kuna wakati utakuwa na hamu ya kati, kuna wakati utakosa hamu kabisa ya tendo la ndoa, na hii ni kawaida, okay? Sasa inapojitokeza hali ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa muda mrefu, okay, au wakati mwingine imekuwa ni changamoto ya kujirudia rudia mpaka inapelekea kutokuelewana kati yako wewe na mwenza wako, okay? Nini kinachosababisha hali hii zaidi kutokea kwa wanaume? Moja sababu kubwa ni matatizo ya kisaikolojia, hasa mwanaume anapokuwa na stress au msongo wa mawazo. Unapokuwa na msongo wa mawazo, hali hii inasababisha hisia za mapenzi kutengenezwa kwa kiwango kidogo. Hali hii inasababisha kukosa hamasa ya tendo la ndoa. Lakini sababu namba mbili ni mwanaume anapokunywa pombe kupita kiasi. Pombe unapoitumia kwa kiwango kidogo inaongeza hamasa ya tendo, lakini pombe hii ukitumia kwa kiasi kikubwa inapunguza hamasa kwa kiasi kikubwa ya tendo la ndoa. Okay, kwa sababu pombe inaathiri ubongo, lakini pia inaathiri ile homoni ya testosterone. Lakini tatu kinachosababisha